Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Kamtu TV na mbele yako ni Mzee Mangia. Tuna muda sana tujaongea naye Mzee Mangia, maana akaunti yetu kidogo ilipata hitilafu, lakini sasa tumerejea. Mzee Mangia, habari yako bwana?
Salama tu, kwema.
Uzima upo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo. Tukutana tena Jumapili. Mungu ni mema na hii ndio asili yetu. Tukutana tena kwenye mbilingi za mchezo.
Bana, kwenye bilinge bilinge za michezo toka tumeachana sisi na wewe, bana vitu vingi vime happen. Lakini moja kilicho happen ni usajili wa dirisha kubwa la mnyama Simba Sports Club ili kuendelea kujitakia ubingwa 2026 2027. Lakini pia hapo jana zimezinduliwa jezi za mnyama Simba Sports Club. Tuna mengi ya kuongea, tuanzie kwanza na usajili. Umeiona pre-season pale CECAFA Kagame Cup. Umeionaje kwanza timu yako? Unaona ina malengo, ina matumaini labda ya kuchukua ubingwa msimu ujao?
Kweli nashukuru Mungu, Simba naiona wachezaji wapya na wa zamani kuunganisha, sababu aliingia Kevin Nashon, Bakari Msimu, Dominic Chilambo na ukija Dumbia, ukija huyu nani Jabiri. No? Kwa Simba na timu bora sana ukiunganisha na kikosi kiliopo zamani, msimu uliisha ni kubwa na dogo. Simba timu bora sababu tulimaliza nafasi ya pili tukachukua kombe la CRDB na kombe la Muungano. Mungu Sasumani kwa tuchukua kombe la ligi kuu ikawa sio ndoto za Simba. Malengo ya timu kuchukua vikombe vyote viko ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tulikosa ligi kuu na kombe la ngao jamii. Aki Mungu Sasumani tukapata CRDB na kombe la Muungano. Vyote hivyo tunamnyang'anya mtani wetu. Mtani alipochukua kombe la Muungano msimu uliisha, msimu kachukua Simba, goli la Selemani Mwalimu kule Zanzibar, tukaingia fainali Azam kombe la CRDB. Simba kaimisi ndani ya misimu minne ipatiwa kikombe aina yote. Sasa msimu huu igizo wachezaji wapya dirisha dogo wakina Libasa Iseteura na Chama kurudi Simba, Dickson Kibabaji, tukapata timu bora. Mungu sasa tukachukua CRDB.
Bana, wengi wameanza kulalamikia usajili uliofanywa wa Dumbia Striker, wanasema kwamba hamna kitu, ni mikimbio.
Dumbia hao hawajui football. Simba kaenda kule Kigali ni kama pre-season. Kama pre-season makocha wote duniani. Juzi kacheza mechi nikurusha nyuma, Manchester kafungwa, Madrid kafungwa, kafungwa Arsenal, timu kiwezi inafungwa. Pre-season yote sio ushinde tu au utajua makosa kwa wapi. Ukidraw utajua makosa wapi, ukifungwa utajua makosa kwa wapi. Akisema unashinda tu, ukishinda hujui makosa yako yako wapi timu. Ndio maana kocha wa Simba anajaribilisha wachezaji moja moja, sababu kocha wa Simba aliingia dirisha dogo, akufanya pre-season na timu. Alifanya pre-season ni kocha wa Simba, si nani huyu Fadlu alivyoondoka, Mungu akaja matatu. Mara kuta Simba haina ishatoka kwenye pre-season, tukafungwa. Duru la kwanza tukafungwa Simba na Azam. Tukampata nani? Steven Barker akitoka South Africa, Stellenbosch South Africa. Kwa maana yake kocha wa Simba na kafanya pre-season kombe ya Kagame. Na unaona tunaona kweli. Sasa watu angali, mimi siangalii kufunga kushinda. Mashabiki wengi wa football wanataka timu kupata matokeo. Hapana. Mimi ninaona kweli malalamiko watu mtandaoni wanamlukia Dumbia. Sasa Dumbia kacheza dakika ngapi? Au kacheza mechi ngapi?
Kwa mujibu wako Mzee Mangia, unataka kusema kwamba apewe muda?
Ni striker. Mbona juzi kafunga mechi ya Singida? Sasa mechi mbili umhukumu, kacheza dakika 8 mechi ya kwanza, mechi ya pili kacheza dakika 13. Dakika 13. Sasa unamhukumu striker? Hapana. Ukiwa mtu anamhukumu hajui mpira. Mpira kija kuja ukubwani ataka timu ya matokeo. Hapana, mpira huko hivyo, heshimu mpira. Kwa maana yake ndio maana kocha wa Simba anaficha mfumo wake, kesho kutwa ni dabi ya Simba na Yanga ngao jamii na inapigwa Zanzibar uwanja Amani. Kwa anike kikosi kizima chote kwa mpinzani wake anamsoma hapa. Simba anafungwa. Ndio maana kocha wa Simba kaficha mfumo wake. Akaondoka leo mchezaji huyu juzi mechi ya Singida kashinda goli mbili. Kwanza kamuingiza Mpanzu, akamwelekeza nataka hivi ndani ya dakika 15 kaingia kweli. Tachi ya kwanza Kapaswa mpira nani? Na Duchu kapiga goli. Inarusha nyuma mechi ya Singida, Simba na Singida kule uwanja wa Airtel. Anaingia Mpanzu goli la pili, assist anatoa Chama, kafunga goli la pili. Ndio juzi na juzi mechi ya ligi, ile mechi ya Singida ndio mechi ya ligi Tanzania bara. Simba na Singida akiwa away. Ndio Simba Singida kafungwa nyumbani kwake. Hii ni mechi ya ligi. Inaonyesha kabisa panzi ya ligi ndio hapa Simba na Singida. 2-1. Kocha Simba katoa ukuta wote. Kamtoa nani huyu nani beki wetu Lucien Doloki, kamtoa Isimani Tule, akamuingiza Masinde na nani Antony Mligo, wakacheza namba 5 na 5.
Umegusia hapo kwa Anthony Mligo. Anthony Mligo anaonekana kocha sasa hivi ameanza kumtumia kama beki wa kati.
Kocha wa Simba ni kocha mbinu. Kwa hiyo hata Chilambo mechi nyingi kacheza namba 3. Akite namba yake namba 2, fubuki namba 2, lakini anampanga Anthony Mligo au huyu Chilambo kama namba 3. Akikosekana nani Dickson Kibabage utalikava namba 3. Akikosekana nani huyu? Akikosekana nani huyu? Akikosekana kama Shomari Kapombe au Duchu, anasema mtu mwingine. Akisema akikosekana nani huyu Isimani Tule, anasema Anthony Mligo. Akikosekana Lucien Doleki kuna Masinde. Naona kocha Simba afu nikirudi kuamini vijana, kocha Simba anaamini sana vijana. Kwa ni msifu nimpongeze Steven Barker, ni kocha mbinu, na juzi kweli kaonyesha kweli kama ni kocha bora. Tangaje Tanzania hajawahi kufungwa na mtu yote. Tangia kutoka South Africa, South Africa cheza dabi ya kwanza Mamelodi, mechi ya draw, ya pili kashinda. Kacheza na Kaizer Chiefs mechi ya draw, ya pili kashinda yeye mwenyewe kocha Steven Barker. Kakutana na Orlando Pirates, mechi ya kwanza draw, ya pili kashinda. Akaja Tanzania kacheza dabi tatu, kadraw mechi mbili, kashinda mechi moja. Kakutana na Azam, draw mechi moja, kashinda goli moja, kashinda mechi moja. Kwa hajafungwa mpaka juzi. Ana mechi 39, kocha Simba hajafungwa. Tukisha mechi ya Ngao Jamii tu ana mechi 40, hajafungwa kocha Simba.
Hebu tuongelee usajili ambao umefanywa na mnyama Simba Sports Club. Unaona ni usajili upi ambao unahisi kama wewe mwana Simba unasema bana huu bana hii tumepigwa hii?
Usajili wote Simba ni bora. Ukianzia Kalexo, Magawa, ukija Dumbia bora, ukija huyu Bakari Msimu, watu wanajua ubora wa Coast ni bora. Kevin Nash akiwa Pamba, akiwa Geita, akiwa Singida, kakutana nani? Na Yusuf Kagoma, Kagoma namba 6, huyu namba 8. Watu wanajua ubora wake Kevin Nash. Ukija huyu Dominic Chilambo kutoka Azam ni bora. Kaja Simba kutana na timu nyingine bora na timu bora. Ukaja huyu kiungo wa Simba huyu mpya Mnigeria Majabili Ibrahim Majao ni mzuri. Kwa maana yake usajili bora wa Simba wote ni bora. Siwezi kubeza.
Bajaber akacheza mechi moja, umeonaje kiwango chake kama yeye?
Mimi nimeona mechi zote zaidi ya mechi 8. Nafuatilia sana ligi ya South Africa. Kaja Simba kucheza Simba Stellenbosch nusu finali kule Zanzibar. Goli ya Charles Ahoua alikuwepo. Ikaja mechi inayofuata, mechi ya nusu finali kule kwao South Africa, Cape Town. Akacheza kama winga namba 11. Akacheza mpira mkubwa sana. Jamaa ni mzuri. Ni mzuri winga 8. Ikawa offside. Lakini kihalali kwa nini washachomoa goli. Lakini ni maamuzi VAR inakataa goli. Kwa maana yake kwa mchezaji mmoja mmoja Simba kasajili. Simba kusajili laini. Simba kusajili laini. Simba kasajili timu. Simba kusajili laini ya simu. Simba kasajili wachezaji. Kuna watu wanasajili laini ya simu. Kuna watu wanasajili laini ya simu. Laini ya simu. Lakini Simba kasajili timu, wachezaji. Unaona Simba watu wanaibeza sana soka ya Simba. Simba wachezaji wote wapo, Libasse, Aisete Aula wote wapo. Libasse, Aisete Aula wote wapo. Simba kasajili, Simba kusajili laini ya simu kama Vodacom, Airtel, Tigo hakuna. Simba kasajili wachezaji, timu iko uwanjani ya mashindano. Si unaona juzi? Wenda tarehe 5 tarehe 6 Simba narudi kujiandaa na Simba Day. Akipata Simba Day Simba anakwenda Zanzibar kujiandaa ngao jamii.
Itakuwa siku ya Jumatano saa 2:15. Naamini Mungu sasimani kwa ubora wa Simba, kwa ubora mashabiki tuna umoja, Simba huenda akachukua ngao jamii.
Bana, tumalizie na saka jezi. Umezionaje jezi za mnyama Simba Sports Club?
Jezi iko bora sana. Jeruti ana baya, hata Simba ina baya. Wana Simba tusinunue kama kweli Mwanalunyasi, nunua jezi original ile nembo ya Jeruti ili Jeruti apate mapato. Unaponunua jezi Jeruti apate mapato na Simba. Maana yake ukinunua jezi feki, maana yake sio mwana Simba. Maana Simba kweli mnyama mituni, watu kununua jezi feki. Hautaki mema Jeruti, hautaki mema Simba. Maana yake wewe unaidhulumu. Na wasii sana na Simba wenzangu. Mnyama mituni, unaona jezi ilizindua jana, jezi ni bei chetu 45,000. Wajionyesha kwenye matawi yote. Ukitimia wanachama watu wanahitaji jezi watu 80, kuna punguzo inawekewa punguzo. Jezi unapata kwa shilingi 40,000 ukiwa tu 80 tawi moja. Unapeleka kwa mwenyekiti unapata kwa jezi shilingi 40,000 punguzo, wanatoa shilingi 5,000. Lakini utashangaa mashabiki wa Simba hao wataona jezi feki, jezi ya shilingi 8,000, lakini kuna jezi original. Maana huu ni msiba mzito sana wana Tanzania. Tabii tubailike. Abi wewe mwana Simba kweli, nunua jezi original kama kweli mwana Lunyasi unataka mema Jeruti, unataka mema Simba. Lakini utashangaa na Simba hao wanakuwa nafiki, mtu atanunua jezi ya shilingi 8,000, jezi fake, photocopy. Kama mimi mwana Simba, mimi siwezi kununua jezi fake hata siku moja, siwezi. Kwanza mimi sikasafa yangu, nikiwa mtu ana jezi fake, kwanza nagombana naye. Na msimu utanikoma msimu huu. Msimu utanikoma. Nikiona mtu atakuja kama jezi fake, nampiga picha, namtoa mtandaoni.